Kwa kuendelea kusalia nasi, na ikiwa wewe ndo kwanza unaungana nasi sasa, ni habari za biashara na uchumi katika habari yetu ya kutwa nzima leo. Serikali imesema sekta ya utalii nchini inaendelea kukua kwa kasi huku idadi ya watalii ikiongezeka kutoka milioni 1.7 mwaka 2021 hadi milioni 5.9 mwaka 2025, huku mapato yatokanayo na sekta hiyo yakiongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 1.3 hadi dola bilioni 4.4. Nelson Munema ameandaa taarifa kamili.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa utoaji wa tuzo za East Africa Traveler and Hospitality Award 2026, mkurugenzi wa idara ya utalii, Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Tereza Mugobi, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, amesema mafanikio hayo yametokana na juhudi za serikali kuimarisha sekta ya utalii na kuitangaza Tanzania kimataifa. Amesema serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na kushirikiana na sekta binafsi ili kuendeleza na ukuaji wa utalii, huku akiwahimiza wadau kujiandaa kutumia fursa ya michuano ya AFCON 2027 kuitangaza Afrika Mashariki.
Kwa upande wetu kama serikali, tutaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili sekta binafsi ziendelee kustawi.
Kwa upande wake, meneja wa matukio wa CSW Tanzania Event, Jacqueline Lubiza, amesema tuzo hizo zinalenga kutambua ubunifu wa mchango wa wadau wa sekta ya utalii na ukarimu, pamoja na kuhamasisha ushindani chanya na kuboresha viwango vya huduma katika Afrika Mashariki.
CSW Tanzania Events imeandaa jukwaa hili kwa lengo la kujenga utamaduni na kutambua ubora na kuhamasisha ushindani chanya na kutoa nafasi kwa wadau wa sekta hii kuunganisha, kubadilisha uzoefu na kushirikiana.
Tuzo hizi kwa kweli huwa mara nyingi inakuwa ni chachu kwa sisi especially tunaofanya huduma hii. Nikikumbuka 2020 tulikuwa tunapitia kipindi kigumu, lakini baada ya hapo tumerevamp.
Tunashukuru sana kwa organizers kupata hiyo tuzo, na kwa kweli tumejiandaa na tunasubiria AFCON ili tuonyeshe dunia kwamba Tanzania iko tayari.
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.
Asante Nelson Munema. Watumishi wapya wa Mahakama ya Mapato Tanzania TR mamlaka, kumradhi, nitarudia. Watumishi wapya wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wametakiwa kuzingatia maadili, weledi na uadilifu katika ukusanyaji wa kodi ili kuleta tija katika kufikia malengo tarajiwa yaliyowekwa na serikali. Tupate taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na Naibu Kamishna wa TRA Mcha Hassan Mcha jijini Dar es Salaam katika mafunzo maalum kwa watendaji wapya wa mamlaka hiyo, ambapo amesema kila mmoja wao amebeba dhamana ya kufanya kazi kwa bidii na weledi pamoja na kuleta mageuzi ya kidigitali katika kutoa huduma bora kwa wananchi na kutambua kuwa mafunzo hayo ni msingi wa sehemu ya utendaji kazi zao.
Mnatakiwa kufuata taratibu za utumishi wa umma ambazo huongozwa na maadili ambayo yameainishwa katika sheria, kanuni na taratibu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala Jonathan Kabengwe amesema watumishi hao wapya katika mamlaka hiyo wanatarajiwa kuongeza nguvu kazi ya utendaji kwa kujituma na kujitoa, wakiweka uzalendo na maslahi ya taifa mbele kwa maslahi ya ukuaji wa uchumi wa taifa.
Tulinde imani tuliyopewa. Ukijiunga na Mamlaka ya Mapato Tanzania, ufahamu kwamba unao wajibu wa kuhakikisha kwamba mamlaka inakusanya fedha zinazostahili kukusanywa kwa maendeleo ya taifa letu kwa ujumla.
Kila unapofanya jambo, uwe na tafakari ya kina kabla ya kubeba maamuzi ya kundi ama ushawishi wa makundi yoyote.
Witness Matiku, Channel.
Benki ya CRDB kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeanza kampeni ya kuhamasisha wananchi kutumia huduma za bima kama kinga ya maisha na uchumi wao mara majanga yanapotokea bila kutarajia. Mwandishi wetu Jamila Omar anaarifu zaidi.
Kampeni hiyo ya utoaji wa elimu ya bima imefanyika jijini Arusha, ambapo makundi mbalimbali ya wananchi yameelimishwa kuhusu umuhimu wa kujiunga na bima ili kujilinda dhidi ya athari za ajali, magonjwa na changamoto zinazozidi kuongezeka Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. CRDB Insurance imesema lengo la kampeni hiyo ni kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu faida za bima na kuwasaidia kupunguza mzigo wa kifedha unaoweza kujitokeza wakati wa dharura.
Huduma ambazo zinamfikia Mtanzania kwenye kila kedo aliyeko katika uchumi wa chini, uchumi wa kati, lakini uchumi wa juu. Wana Arusha waje tuzungumze, tuwashauri, tuwaelimishe umuhimu wa huduma za bima. Bima gani inamfaa mtu gani katika engo gani, bima gani inamfaa katika shughuli yake ya kiuchumi anayofaa, lakini pia tuweze kumpa ushauri mpana wa umuhimu wa huduma hizi.
Wananchi waliohudhuria mafunzo hayo wamesema elimu walioipata imewafungua macho kuhusu umuhimu wa kuwa na bima, wakiamini itawezesha kukabiliana na changamoto za maisha kwa uhakika zaidi.
Bima ni muhimu, pamoja na kwamba niseme ni concept ambayo labda kwa sehemu kubwa ya wananchi bado haijaeleweka, lakini utaikumbuka bima pale ambapo utapata tatizo au changamoto ya kitu ambacho umekikatia bima au haujakikatia bima. Kwa hiyo pamoja na kwamba si kitu ambacho kimezoeleka sana, lakini ni vizuri kukata bima, na ukiangalia rates za bima ni ziko chini sana kulingana na ukilinganisha na mali ambayo unaenda kuikatia bima.
Tumeweza kuja na bima ya mifugo, ambayo hii bima ya mifugo tumeanza na upande wa ng'ombe. Tunakata bima za wote, lakini upande wa ng'ombe tumeweza kuweka application inayotambua pua ya ng'ombe kwamba huyu ng'ombe tunaweza akiwa amefariki au amepata changamoto, ameibiwa, tunaweza tukatambua huyu ng'ombe yuko wapi. Kwa ule udanganyifu umepungua kwa kiasi kikubwa, lakini pia watu watakuwa huru kukata hizo bima kwa sababu ilikuwa huwezi kukata bila kuwa na means ya kucontrol.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Asante Jamila Omar kwa taarifa hiyo. Na mwisho wa habari za biashara na uchumi. Eden Bahati atakuwa hapa kwa ajili ya habari za michezo na burudani.